TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan wa alihi wa sahbihi ma damat al-ayyamu wal azman wa ba'd. Kama maneno yashasemwa aliyoyasema shekhe wa mkoa ndiyo maneno ya kusema, lakini kwa amri yake kataka ndugu yake niseme hadithi moja alafu nichukue nukta kupitia hadithi hiyo. Mtume Muhammad anasema almu'minu manfaa, in ma shaitahu nafaaka wa in shawartahu nafaaka wa in sharaktahu nafaaka wa kullu shay'in min amrihi manfaa. Walimu zetu hawa huwa wanatufundisha Arabic grammar. Hii almu'min, yametoka maneno haya katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammad, kinywa kilichosifiwa na mbingu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hakuwa mropo anaropoka ropoka, akasema almu'min. Alhii kitaalamu inaitwa alkamaliya. Hatumzungumzii Muislamu tu wa kawaida, hiki ni kipimo Mtume anakitoa. Ukitaka kumjua ni muumini, almu'minu manfaa aliyakamali, muumini aliyekamilika, muumini wa sawasawa ni faida tupu. Kama ni Muislamu lazima awe ni faida. Mkiona katika madrasa yenu kuna mtu kivuruge, katika mtaa wenu kuna mtu kivuruge, katika msikiti wenu kuna mtu kivuruge, sio muumini aliyekamilika. Kwa nini uwe tatizo kama umekamilika? Almu'minu manfaa, lazima uwe faida. Sheikh wa mkoa, naomba radhi kidogo. Miaka 8 iliyopita, 12, miaka 12 iliyopita, taasisi kuu ya kuhifadhisha Qur'ani na kusimamia hilo duniani kupitia Al-Aminul Am Dr. Abdullahi Basfar walileta Tanzania kontena la misahafu la futi 40. Lilifikia katika taasisi yetu ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, kwa sababu ndiyo inaamiliana na hiyo. Katika jumla ya vijana wangu niliyopata kuwalea alikuwa anaitwa Abubakar, yupo Uganda. Yeye aligundua kosa katika Qur'ani. Haina maana kosa lile Mungu kaongea vibaya, haina maana mtume kasomesha vibaya. Naomba nieleweke. Ilikuwa ni error printer, Waarabu wanaita khataul matbaa. Ilipigwa simu, Dr. Abdullahi Basfar aliamrisha, sio Tanzania, nchi zote ambazo misahafu ile chapa ile ilipelekwa irudishwe Maka. Nimemsikia hapa shekhe wa wilaya ndugu yangu anamwambia au anamuomba shekhe wa mkoa turudi katika Barzanji. Nataka niwaambie, katika ofisi za kuchapa vitabu inafika wakati wanakuwepo wanafanya kazi sio Waislamu, na inawezekana wakawepo watu ambao aslan hawajui kusoma, na wala msije mkadhania iki alichosema Sheikh Ndaki, ukiweka vitabu ukaona maneno yanafanana, kuna mahala utakuta kitu fulani kimedondoka. Na ukitaka kuthibitisha hilo, jinsi mna simu hizo kama kompyuta, inafika wakati unamtumia message kinatokea kitu kingine, na muda mwingine linatimka tusi, ulichoandika wewe kingine, kule linafika tusi. Au nyinyi hamjaona? Na ndiyo maana katika hiki alichosema nilitegemea kila mwaka nikija niseme vitu viwili katika Barzanji. Tusiamini kwa sisi ambao tumesoma muda kidogo, sio wazee, lakini maulidi tumeisoma muda kidogo. Maulidi tuliyokuwa nazo sisi ukitazama zina tofauti kubwa na maulidi za leo hizi hizi Barzanji. Kinachotakiwa ni kujua hiki nini, hiki nini. Mfano, biidhlali biadhlali, sio kuna biidhlali na ikiwa adhlali ni kitu kingine na ikiwa idhlali ni kitu kingine, sio? Inaeleweka? Almu'minu manfaa. Inawezekana mmesahau nilipoanza. Muumini aliyekamilika ni faida, ni manufaa. Akafanya kitu watu wa balagha wanaita bayanu min babi tamthili, ufafanuzi katika sura ya kutolea mfano. Kwa mfano, in ma shaitahu nafaka, ikitokea umefatana naye utapata faida, utasoma kitu. Muumini aliyekamilika huwezi ukafatana naye ukakosa kuokota kitu. Muumini aliyekamilika unatoka hapa unakwenda Kirumba kutazama mpira mpaka mnarudi, mitusi kwenda mbele, sio muumini huyo. Japokuwa mnakwenda kwenye mpira, lakini lazima utaokota kitu. Namna gani akikutana na wakubwa unasoma ala, huyu ndiyo muumini. Akikutana na wakubwa anakuwaje? Akikutana na wadogo yeye kawazidi anakuwaje? Unasoma kupitia yeye. Kwa mkubwa hawi kiburi, kwa mdogo hadharau. Wewe unasoma kwa nani? Kwa muumini. Kwa sababu gani Mtume anasema almu'minu manfaa? Wa in shawartahu nafaaka, umebanwa na jambo ukaenda kumtaka ushauri, utapata faida, haripui. Unakwenda kwa Shekhe Masasi, Shekhe, nimekuja nataka ushauri kama rafiki yangu, ndugu yangu. Nini ndugu yangu?
Mke wangu nimekosana naye, kuna moja mbili tatu, unanishauri nini? Kwa kuwa almu'min manfaa, lazima atatuliza kichwa akupe jibu, kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almustasharu mu'tamanun, mwenye kuombwa ushauri tafsiri yake kaaminiwa, na yeye lazima ajiaminishe kwamba umenidhania vyema, lazima nitende haki. Na kama mawazo kwa kipindi kile hayapo, atakwambia nipe muda. Nani huyo? Muumini aliyekamilika, kwa sababu almu'minu manfaa. Lakini kama sio muumini, wewe acha mambo yako hayo, yeye anakulingia lingia, yeye nani? Kwani ana nini cha mno wengine hawana? Piga chini, chukua ngoma nyingine. Huyo siye. Wa in sharaktahu nafaaka, ukishare naye katika jambo utapata faida. Kama si muumini, basi hata kwenye kula, ikiwekwa sahani lazima utaweka mguu hapa, wawili tugeuka huko. Tunashirikiana kwenye kula, jicho limekutoka. Ya salam, faaru thumma arun thumma arun, shaqaul mar'i min ajli taami. Jamani, fedhea tena fedhea kisha fedhea, mtu avuke nguo aonekane mshenzi eti kwa sababu ya tonge la kula, haiwezekani. Almu'minu Ebu kila mmoja sasa ajaribu kujikagua. Tuanze kwenye familia yako, wewe ni faida au kirusi? Kwenye mtaa wako wewe ni faida ama kirusi? Msikitini unaposwali wewe ni faida ama kirusi? Kama wajijua ni kirusi, badilika. Vaa sifa ya uumini wa kweli, almu'minu. Ukijua mwenzio kuna tatizo linampata, tafuta njia, mwambie e bwana, we mbele kuna shimo la futi 20 na ukitimbukia hutoki. Mwambie jirekebishe. Usisubiri ya mkute upate kuchekea. Ukikutana naye, pole sana, pole sana, lakini pembeni unageuka ukakoma. Sivyo. Almu'minu tusikilizane kidogo ili nikae chini. Baada ya kutandika busati hilo, tusikilizane. Asante. Wiki mbili zilizopita, tusikilizane. Kuna watu naamini video hiyo hapa wanayo. Si jambo la siri, mtu asishtuke akahisi ni jambo la siri. Sio la siri. Nasema haya tusisahau logo ya maneno yetu, almu'minu. Ndio maana nasema haya sio siri. Askofu mmoja, simtaji jina, fuatilieni nyinyi watu wa magrupu, nachukua sehemu ya maneno yake. Alisema wanashukuru sana kazi yao, kazi ya kanisa, kwa kutengeneza watu waliokuja kuliheshimu kanisa na kuitumikia Tanzania. Na sijaifuta, nayo hapa nilipo kwenye simu yangu. Mwalimu Nyerere amelelewa na kusomeshwa na kanisa Katoliki, akaruka kwa mmoja. Mzee Mkapa alilelewa na kusomeshwa na kanisa. Mzee Jakaya alilelewa na kusomeshwa na kanisa. Mheshimiwa hayati Magufuli alilelewa na kusomeshwa na kanisa na waliitumikia Tanzania.
Tanzania mpaka sasa kuna marais sita, watano wamepita, mmoja yupo. Kaacha wangapi? Tuliye naye na mzee Mwinyi. Hajakosea, kama ni kweli hajakosea, na wala msimlaumu. Anataka kuonesha namna gani kanisa linatumikia Tanzania yetu. Hajakosea na asilaumiwe. Anasema kama kanisa tuna vyuo zaidi ya 10 katika Tanzania, tuna hospitali zaidi ya 20 Tanzania. Kwa wale wasiojua, hospitali kubwa Mwanza inaitwa ya Wakristo. Sijui mnanielewa? Ili usisahau almu'minu. Kumbe kanisa linahudumia Watanzania, linawasomesha na linawatibu. Nyinyi Waislamu mna nini? Si ndio almu'minu manfaa? Nyie mna nini? Mnakwenda kugombana kwa mandubati na mustahabati, mnagombea vitu haviingia akilini, kwamba sema kwa kweli inasikitisha. Sheikh Kabeke, nikupongeze ndugu yangu. Nakumbuka tuliongea mimi na wewe tukiwa Shinyanga na Sheikh Balilusa, niliwaambia na hapa leo narudia, tuliongea tukiwa watatu. Sheikh, pambaneni tujenge vituo vya kutosha vya afya, mimi nitawasaidia. Sisi tunakaa tunagombea gombea, mara yatima, mara sijui kusimama, mara sijui kukaa. Tunakwenda wapi? Kwa nini unashika tasbihi? Kwa nini ushiki tasbihi? Wenzenu wanafanya, wewe unakwenda kugombea. Kwa nini kambusu mkono? Kwa nini ukumbusu? Wenzenu wanafanya, wanagombea vitu hivi. Ni wakati sasa Waislamu kuungana kuhakikisha tunafanya majambo, na sisi tukiulizwa, Waislamu mumeifanyia nini Tanzania? Waislamu munaifanyia nini Tanzania? Tuwe na la kusema, na sisi Tanzania tunaihudumia. Uislamu haukuja kwa ajili ya kuswali na kufunga tu. Hakuna sababu ya kutanuliana elimu kwamba mimi najua balagha nyingi, mimi najua sarfu nyingi, mimi najua sana masailu fiqhia. Sawa, unajua. Thumma baada dhalika, unayo nyingi, umefanya nini? Au unaifanyia nini nchi yako kubwa, nchi jamii yako unaifanyia nini? Wayusbihu kullu insanin haditha ba'dihi fakun hadithan hasanan liman waa. Kila mwanadamu aliyopo atakuja kuwa ni historia ya watu watakaokuja baadaye. Wewe jipange, hakikisha uje kuwa historia njema kwa watakaokuja baadaye. Hao mnawasikia akina Sheikh Alfani Kiumbe, akina Sheikh sijui Muhammad Ayubu, akina Sheikh Hassan bin Amiri, walifanya. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wewe unafanya nini? Wewe kazi yako kuanzisha migogoro na magomvi. Watu ukiwaona wameelewana, wewe unaenda kutia kirusi. Tunakwenda wapi Waislamu? Msikilize Sheikh Abdul Warith katoa kona nne kwa mujibu wa hadithi al-Qudsi zinazopelekea watu wapendwe na Mungu. Mambo mangapi kataja? Mupendane kwa sababu ya nani? Mkipendana kwa ajili ya Allah, Mungu naye atawapenda. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili alisema watu mutembeleane kwa sababu ya Allah. Asante. Mkitembeleana kwa ajili ya Allah, Mungu anafanyaje? Jambo la tatu alisema mkusanyike, muwe kitu kimoja. Hiyo almujtamiina fiya, hiyo muwe kitu kimoja kwa sababu ya nani? Na jambo la nne, toa kwa ajili ya Allah.
Manne, mutapendwa. Mafumu khalaf, mafumu khalaf, watu wa sheria wanajua. Ikiwa hayo mutapendwa mkiyashika, mafumu khalaf, mkipendana kwa ajili ya magomvi na ushetani, Mungu anawachukia. Dini hii Mtume Muhammad kwa lugha ndogo alisema min jawami'il kalim, balighu anni walau aya, wafikishieni Waislamu maneno na mafundisho yanayotoka kwangu. Yani sharti ni anni, underline, la budda an yakuna kalamuka anhu. Kama umeyatoa kwa mjomba wako usiseme, watu wape yanayotoka kwa nani? Walau umekijua japo nusu mstari, ulichokijua kinatoka kwa Mtume, waambie wenzio, kwa sababu almu'minu mtu anakwenda msikitini, anasimama, anakwenda kuhamasisha ugomvi, anakwenda kuwataja watu fulani laanatullah. Haya nayo kaleta Mtume. Mtume kasema mutajane majina albadili na museme laanatullah. Maneno magumu, lakini mvumilie. Niwaombe basi, msiwe na wasiwasi ya hiyo mvua, mpaka nitakaa tu, itapiga itaondoka, mimi mpaka nakaa. Sheikh wa mkoa yupo hapa, inanyeshaje? Ili jeo jeusi lake jeupe, itakuwa inapita, wala msiwe na wasiwasi. Hiyo ni neema tu. Niwaombe, ni wakati sasa Waislamu wa kufikiria maendeleo, si wakati tena wa kufikiria mizozo. Na wala tusiwe tayari mtu akaleta maneno yanayoashiria mizozo tukasema tumswalie Mtume. Hii unajua muda mwingine mswalie Mtume takbiri, mtu unamuhamasisha, kumbe napatia, anazidi kuropoka. Akiongea maneno yake uchuneni, ili ajue ninachokisema hakina faida katika jamii. Walmu'minu, msinielewe vibaya, yani mimi nakusudia hali ya duniani. Hebu ngoja kidogo niwaweke sawa. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad. Yushaku an tadaa al-umamu alaykum kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qala qailun amin qillatin nahnu yawmaidhin ya rasul Allah? Qala la, antum kathirun hinaidhin lakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayr. Mtume anasema inakaribia wakati ule, maanake kwa sisi ndio ishafika. Haya anasema yeye akiwa hai, yakaribia mataifa pinzani yasiyoutaka Uislamu na Waislamu, imekaribia sasa yaalikane kuhakikisha yanakuminyeni na kukumalizeni. Kama mfano wenye njaa wakawekewa sahani wanavyoalikana, chakula tayari, chakula tayari, ndivyo mataifa fedhuli yatakavyoalikana kwa ajili ya kukandamiza Waislamu. Mtu mmoja katika masahaba ilimpa shida, tuendako mpaka mataifa yafikie hapo, nini sababu? Amin qillatin nahnu yaumaidhin ya Rasul Allah, hilo litatokea kwa sababu sisi wakati huo tutakuwa wachache, ndio watu wafikie kutunyanyasa. Mtume anaambia hapana, mtakuwa wengi kweli kweli, lakini wingi wenu ninyi mtakuwa sawa na povu la bahari. Unaona kama kuna kitu ukikamata hamna kitu. Leo Waislamu tupo wengi. Niliwahi kusema na Sheikh Hassan nilimwambia, hebu tuchukulie Tanzania Waislamu katika hao wanaotajwa milioni 40, tuseme Waislamu ni milioni 10 tu. Kila Muislamu kila wiki atoe 1000. Tuna uwezo kila kanda tukajenga hospitali ya taifa, tukajenga vyuo. Lakini mtu anaanzisha jambo la maana, anatokea mtu achana naye. Ikija kuanzishwa timu ya mpira, watu wote wanaitana. Msinielewe vibaya, mimi ninachoomba Waislamu tufikirie maendeleo.
Chukua mfano mdogo, umoja wa watu wa Kabuhoro, si tajiri, umoja wao wanafanya maulidi mwaka sijui wangapi. Mimi nakuja hapa naona kama wanaweza kufanya maulidi kwa milioni hizo wanazofanya kwa umoja wa darasa moja hili, tukiungana Waislamu Kirumba yote tunafanya nini? Hii ndio Ilemela, eh? Nisitumie lugha hiyo. Kama tunaungana Ilemela yote, Shekhe, niseme taratibu, waliokuwa mbali asisikie. Shekhe, hakuna kitu raha kwa mwanamume kulikoni mkewe. Au mnielewi? Mwanaume mwenzio anakwenda kumkagua mkeo anavyotaka, geuka hivi, mguu sogeza hapa kidogo, nyanyua, pinda goti. Wewe umekaa nje, tuna tasbih yako la ilaha illa. Nyinyi mnasikia raha vipi? Si ndio? Mjipange, mutengeneze hospitali zenu, wake zenu wakakaguliwe, mnafundisha watu na madaktari wanawake. Hivi kashampapasa, kashamgeuza geuza, anampa mpaka namba, ukisumbuka utanipigia. Inakwenda inakwenda, wanazoeana na habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana. Asante, bismillah, bismillah, asante, bismillah. Kwa hiyo nisiwachoshe. Kwanza niwapongeze vijana wangu wa Kabuhoro, shikeni umoja wenu na msiyumbe, na Mwenyezi Mungu atawaongoza katika maendeleo yenu na atawaepusha na shari hizi na zile. Lakini na nyinyi kama Waislamu wote kwa ujumla, sisi tunatakiwa tushike kwamba sisi ni faida. Hata tukikaa na aliyekuwa sio Muislamu asome kutoka kwetu kwamba Uislamu sio dini ya ubaguzi wala sio dini ya unyanyasaji. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha la yuhibbul muqsitin. Almumtahina. Huu ndio Uislamu. Tusifikirie Uislamu ni kuswali, tukimaliza kuswali insha Allah. Watu mtaani wanakabwa, wewe kama Muislamu, nyinyi kama Waislamu munafikiriaje? Labda mtaa huu kuna vibaka wanakaba watu, nyinyi Waislamu mnafanya nini? Nini mchango wenu? Watu wanakabwa, inshallah watajua wenyewe, Mungu atalipa. Analipa nini? Mnashindwa kukaa na kufikiria tunaondoaje ukabaji hapa. Mnakaa tu mnaswali amani. Kina dada huko tusifikirie tunakusanyika. Wanatakiwa wale ukosoa Waislamu wajiulize, wale wamekusanyika kwa ajili ya mtume wao Muhammad, je, nini baada ya mkusanyiko wanatoka na nini? Tuache hizi fikra kwamba yule kafanya maulidi kwamba na mimi nitapambana maulidi ile isiwe nzuri. Tuache fikra hizi za kijingajinga. Maulidi ni ya Mtume Muhammad na mtume ni wa sote, almu'minu manfaa. Maulidi ile imependeza, ikifika kwa wenzio wasaidie na wao maulidi yao ifanyeje, kama uwezo huo unao, kwa sababu ndio tunamtangaza mtume na ndio tunautangaza Uislamu. Sio kwako imependeza kuingia unaenda kusoma yurisili samaa alaikum midira, mvua inyeshe nyingi. Acha habari hii. Makizi haya nazo zinatumika vibaya, haya zinatumika vibaya kwako wewe, wala huma sakana fil laili wan nahari, ndio unasoma hiyo leo maulidi kwa Shendaki, yursili samaa alaikum midirara, yursili samaa alaikum midirara. Acha habari hizi, almu'minu hizi nazo Shendaki unatakiwa watu wajue. Si hata dua ya kuomba mvua isimame una She Kabeke, tuwasaidie vijana walimu wa madrasa hawa, wala dua ya usiku tu, muda mwingine maana alifika wakati nao wananyanyuliwa wanalimishwa, labda huku kwenu mambo hayo hamna. Nadhani nimeongea vya kutosha. Ujumbe wangu, Muislamu aliyekamilika anatakiwa awe nini? Manufaa. Huu ndio ujumbe wangu. Nikuombeni, nilipokukosea nisamehe, na uliponikosea nikusamehe, ili twende. Lakini ifike wakati kwetu sisi watu wa kawaida, viongozi wana nafasi zao, viongozi wana nafasi, sisi watu wa kawaida Ifike wakati nikikukosea nitafute mahala, usinichane mbele za watu. Ukaniita ukazungumza nami nikajifunza. Tusichanane mbele za watu. Weka hiyo Qur'ani haikutaja watu kwa majina. Kafanya mtu mmoja inakuja ya ayuhan nas, kama vile wote. Imamu Shafi katika diwani anasema taawad linushika fi infiradi wajannibni nasihata fil jamaa, jizoeshe nasaha zako kunita peke yangu uzungumze naye. Jiepushe kabisa na tabia kunichana mi live mbele za watu. Imamu Shafi, imamu mkubwa. Fa inna nusha baina nnasi nauun, nasaha za kuniita mbele za watu ni moja katika aina nini? Mina taubihi la arda istimaa, ni aina katika kunifedhesha. Mimi sikubali kukusikiliza, unanichana mbele za watu, mimi sikubali, sita. Anasema Imamu Shafi'i akasema, wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Ukiacha kunielewa ukaamua kila ninapokosea unanichana mbele za watu, usipagawe na usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Ikitokea hutotiiwa utasema mimi naendelea. Watu wa kawaida tunaambizana wapi? Pembeni. Hii ni nafasi ya viongozi. Rais Mama Samia atatuambia, Mufti atatuambia, viongozi, sio kila mtu mbele za watu tu. Sio Uislamu. Msinielewe vibaya. Tujenge utamaduni wa nidhamu. Hata katika maulidi yakitokea sio Muislamu kaja, aone Waislamu wana nini? Wana nidhamu, wanaheshimiana, wanapendana. Mwisho nikae. Wewe mwenyeji wangu Sheikh wa mkoa, na kwa bahati ndio umenikaribisha nisimame na umenipa maiki hii, ukateua hii ndio unipe mimi. Nikuombe, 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 watu hawa kakukabidhi Mungu. Haya nayasema mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad. Watu hawa kakupa Mungu, hawa uwasimamie na kuwaongoza. Tukubali tukatae, wewe ndiyo kiongozi. Teuzi imetoka wapi? Mbinguni. Chochote ukipewa na Mungu inakuwa ni tunu, na wakati huo unakuwa ni mtihani. Chochote ukipewa, hata ilmu ni tunu na pia ni nini? Ukijua watu wanaharibu, uambiwi, uambii ni tatizo. Sisi tunasoma vitabu vya kizamani, sie katika matni Zubad anasemaje? Innahu la yanbaghi lil'alimi an yaskuta ala ilmihi wala liljahili an yaskuta ala jahlihi wa man lam yajid mualliman yuallimuhu ma yahtaju ilayhi falyarhal wujuban li talabi taallumi. Katika matni ya Zubad. Sisi watu wa kizamani zamani, siku hizi kuna mukarrar tu, vitabu vyepesi vyepesi vyepesi, siku mbili mtu share anatukana watu kwenye memba. Bora tu una uwezo wa kufuga ndevu. Nikuombe waliokukosea wasamehe, hata kama hawajasema samahani. Kwa lugha ya kinafasi, wewe ni baba, usimsuse mwanao kwa sababu anaalisha sana. Kama jaba la maji ndoo 10, chota maji tu, msaidie hivyo, mtie udhu. Utafanyaje mwanao? Nikuombe watu hawa, mchanganyiko huu, siamini kwamba wote ni Wasukuma, siamini kwamba wote ni Wanyamwezi, siamini kwamba wote ni Waha. Hapa naamini Warangi wapo, Wasukuma wapo, watu gani, kila kabila lipo hapa. Na ikishachanganyika makabila, manjala sajana sa siku zote watu wakikaa pamoja sana huambukizana tabia. Kuna mwingine mwelevu ana adabu, akikaa na mtu fulani baada ya muda na yeye hana adabu, basi jua watu wapo hivyo. Kuna watu wengine hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasamehe kabla hajakosea.
Ushakuwa masumufu. Nikuombe tujenge Mwanza yetu, na huku nirudi nikae chini. Waislamu, tuache kuwa chawa tusio na faida, tuache kuwa chawa tusio na faida na jamii ya Kiislamu, tukawachawa kwa ajili ya kugombanisha watu. Na kuombeni, inna maslahata al-amma tuqaddamu ala almaslahati al-khassa, kanuni ya sheria, maslahi ya jamii yapewe kipaumbele kulikoni maslahi ya mtu mmoja. Wewe ukiniletea maneno ya uongo nitakupa 5,000, lakini uongo huu unakwenda kuumiza watu wengi. Sasa chagua mwenyewe, uko tayari wengi waumie ili wewe upate buku 5 au vipi? Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.